Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Nimeamka hapa hivi, tunataka kuingia kwa neno, lakini naomba hivi, kuna watu wako na ushuhuda hapa. Hakuna ushuhuda wa mwaka mpya. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba Boni usonge hapa mbele. Songa hapa mbele Boni. Kama unaitwa Boni, songa hapa mbele. Uje utupe ushuhuda. Na dada Mkilos, uje usalimie kanisa. Nawe unasikia kwamba ulikuwa na ushuhuda. Kuna watu wako na ushuhuda hapa. Njoo tutoe ushuhuda. Kama kuna ushuhuda njoo. Kuna watu wako na ushuhuda hapa. Roho wa Mungu nampenda kwa sababu yeye ni Mungu. Haleluya. Nataka washuhudie. Kuna matendo makubwa yalitendeka. Kama unajua kuna kitu Mungu alitenda, hata mwingine ungevuka huu mwaka kwa ile mipango ilipangwa, kuja ushuhudie. Roho wa Mungu asemagi uongo. Nina bye bye time, maanake kuna kitu kiko mahali hapa. Tunaona sasa. Tunaona watu wako na ushuhuda. Unajua Mungu amefanya mambo makubwa. Usiogope kutoa ushuhuda ulio hai. Kuna mwingine pale anatamani asikie ushuhuda wako, ainuke. Kuna watu hapa yani wanasema Umefanya, umefanya, umenipa jina Baba ninakushukuru. Ndiyo yatenda kwangu ni mengi. Roho anakushuhudia. Kwa ushuhuda unaficha hapo. Umefanya, umefanya lile, umenipa jina Baba nina Amen, amen, amen. Ninawapa dakika tatu tatu. Dakika tatu tatu eh? Amen.
Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu anaendelea kunipigania kila kukicha. Yaani kutoka nimekanyaga katika hili kanisa kweli naona mabadiliko katika maisha yangu. Amenitendea mambo mengi hata siwezi kuelezea. Baadaye ni
Baba, wacha niseme ushuhuda wake. Alinipigia simu mwaka uliopita, ilikuwa ni mwezi wa saba, wa mwezi wa tisa. Alikuwa anaenda Kishushe. Huyo kijana alikuwa anaenda Kishushe pale Kifutoni, kunaitwa Kifutoni ama ile pale, pikipiki ilikata breki na alikuwa na mtu amebeba nyuma, yaani kidogo aingizwe kwa korongo. Alikuwa anakufa siku hiyo, lakini Mungu akamwepusha na mauti. Aliponipigia simu nikamwambia, wewe sema Yesu asante, maanake alikuwa Alikuwa anakufa na huyo abiria alikuwa amembeba. Akaniambia alimwita Mungu na madhabahu yakainuliwa hivi. Akaona hiyo pikipiki imesimama. Hajawahi sema huo ushuhuda nimesikia, kwa sababu Mungu hulinda watu wa nyumba hii na mauti. Bwana awabariki.
Bwana Yesu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Na mimi niko na furaha asubuhi ya leo. Bwana amekuwa mwaminifu, amenibeba kweli. Niko na ushuhuda wa kushuhudia kwa sababu niko mzima. Bwana Yesu asifiwe. Na ninajua kila mtu aliyo mahali hapo hakuna sababu ya kusema. Hakuna kitu cha kusema kwa sababu ni neema tu imetubeba. Si ati tumefanya mema, ni neema tu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Nami niko na ushuhuda, tena ushuhuda mkubwa, tena ushuhuda wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna wakati tu nilikuja nikasimama hapa nikashuhudia, nimetoka Mombasa kwenda kumwangalia Mary akiwa ameanguka. Tena hapo hapo nikiwa nimetoka hapa kwenda nyumbani, nikifika pale kwa ghorofa pale nikapigiwa simu. Nilipopigiwa simu pale, napigiwa na mtoto ananiambia, uko wapi mami? Dadi ameanguka, ukimbie. Nikamuuliza ameanguka wapi? Akaniambia dadi ameanguka, wewe ndio ulikuwa na yeye, na nataka nikifika pale nikuone. Wapendwa, hata sikuingia madukani, nilipita moja kwa moja. Yaani haya madhabahu hata siwezi kusema mimi, haya madhabahu yani yanatutetea.
Naomba ukatekate kate.
Ni wewe tu usimame na kumuita Mungu na kuyaheshimu. Mimi nayaheshimu sana haya madhabahu, maanake nilimkuta mzee akiwa kweli ameumia, lakini nikamwambia Mungu, mimi nataka nikuone. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Sitaki kuwashosha. Yaani saa hizi mzee wangu ni mzima. Nilimchukua nikampeleka hospitali, amepona. Yangu ni hayo, na Mungu amani siwabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi nimeokoka na mpenda Yesu. Mungu amenifanyia mambo makubwa, yaani ushuhuda, yaani ni mwingi kweli. Ushuhuda woka mba kweli, lakini yetunda nimsende aka madhabahu ngabe dedeja weke Bwana. Nekona mkama nopo nekunda ucha usimame aha, yaani nikisumbuka nikibuka magoti kwa Pastor Reverend ulopie mwanao kwa voi na nikashakala jioni. Nekunda ucha usimame aha na ugogo mtumishi umsende changu chako kumlopia mwana oko watatizika na mpaka akili sibe familia ikasizwa ni amani. Kwa hiyo nekunda umpo huo maana wache pastor wache lopia mwana na mwana ukahoa karo. Isa tasimanya kwa kitu samu kwa madhabahu aha. Patakahoa ni pastor maana alimwombea mpaka mimi hata nikashindwa na maisha kabisa. Nikasema kwa nini chameni mtoto anatembea anashikwa na magonjwa ambayo hayaeleweki. Lakini mtumishi wa Mungu alisimama akamwombea na akapona. Mtumishi, Mungu akubariki. Haya madhabahu kweli anatetewa kweli. Mpaka mimi amenitetea zaidi katika familia yangu. Sasa hivi niko na amani. Mzee alikuwa anakunywa pombe chakani, lakini Ilikuwa inayumbayumba, nilikuwa katika ndoa yangu ikawa na msukosuko, lakini nikaendelea kujikaza kuingia katika haya madhabahu. Haya madhabahu hapana yamenitetea, yaani yamenifanyia mambo makubwa, na sasa hivi ninapoongea hivi mwaka 2026 hadi sasa hivi kweli niko kwangu, hata mwaka nilivukia kwangu. Yaani mwanamume alikuwa ametekwa na mihadarati, hajali hata kama kuna mtoto, lakini kuendelea kuingia katika ya madhabahu nikimlilia Mungu na kumkumbuka. Hadi nilimwona tu akija na machozi na akaacha kila kitu sahihi, na amesema ikiwezekana ataingia mahali hapa. Kwa hivyo niendelee kumdai kwa maombi. Bwana asifiwe. Mimi ni hayo machache, siwachoshe. Kwa majina ni Clemence Mle.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nami namshukuru Mungu, ilikuwa on Sunday, nilitoka tu hapa kanisani, lakini nilipofika nyumbani huu mkono ulikuwa kama unaanguka, yaani nilikuwa naumwa na hapa tatu tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilishukuru Mungu, neno lilitolewa na Pastor Dennis. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani nilipofika siku kichwa naye inauma upande mmoja peke yake, yaani nilikuwa kama hapa, yaani nimekufa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Niliomba ile neno nikaingia kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Nikashukuru Mungu. Nilipofika on Tuesday niliachilia. Bwana Yesu asifiwe. Mwili ulikuwa mzima, nikawa mzima, nikashukuru Mungu, nikaambia kwa Mungu unaweza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naambia Mungu anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ile hali nilikuwa nayo hata ningepigia mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilisema kwa sababu umenivukisha mwaka wa 2025 na yale niliyoyapitia ulikuwa unanibeba, hata hili utanibeba. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akanibeba, Mungu akaniponya. Sasa ni mzima, ninashukuru Mungu. Uliokoka, endelea kusimama, endelea kuomba Mungu atakutetea, atakupigania, kwa sababu misukosuko ni mingi. Ukiokoka lazima utajaribiwa. Barikiweni.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mama mchungaji, viongozi wa sawa kanisa, yote nawasalimu kwa jina la Bwana. Nami furaha yangu ni kubwa asubuhi ya leo. Mungu ameweza kuwa mwaminifu, amenibeba na akanibeba kweli. Bwana Yesu asifiwe. Na namshukuru mama kwa kuendelea kututia moyo. Tunapokuja kwake anatutia moyo. Kwa yale ambayo tunapitia, mama yetu anatutia moyo. Siku moja Mungu ametenda. Bwana Yesu asifiwe. Natumaini ya kwamba mwaka huu uliopita wa 2025 nilikuwa nikilia, kutembea siwezi. Bwana Yesu asifiwe. Moyo unaniuma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili tu ya mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nashukuru 25 Mungu ameweza kunikumbuka na kweli amenikumbuka kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Nimejifungua mtoto wangu msichana na mvulana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tutaendelea kuongezeka kwa ajili ya kanisa hii. Nafikiri Jumapili mtaniona na mtoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameweza kufanya mambo makuu na natumaini amenifuta machozi. Hata sasa hivi kuniangalia kushakufusikane kwani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana amekuwa mwema. Tangu last year tuseme kwenye Disemba hii wiki ya Krismasi, nilikuwa nikisikia sikia, nasikia kugoa, nasikia mara mguu, mara mkono, mara shingo. Sikumwambia mtu, lakini nilikuwa navumilia tu hivyo, nikiomba Mungu wangu aweze kunisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Nikaambia madhabahu ya Kithilwa yaweze kunitetea, maana hapo ndipo ninaingia na tena hapo ndipo ninapomtulia Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Basi nikasikia hivyo mpaka last week, hii wiki Wednesday nikakuja kwa maombi hapa yale ya kufunga na kuomba. Nilipoingia nilikaa upande ule nikasikia kitu imekuja kama moto ikanishika hapa kwenye mabega, ikanishika kwenye mkono, yaani nasikia tu ni kama moto unawaka. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoomba na kumaliza, Na kutoka pale kwenye mlango, kwanza nilimwambia Bwana, nitakapotoka katika huu mlango, wacha kila kitu kiwe kimeishia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nilipotoka mahali hapa nikarudi nyumbani mwangu, nikawa nasikia kidogo kidogo. Hiyo Friday tukakuja hapa, tukaingia kwa mkutano. Hata sikumwambia mama mchungaji, lakini nilikuwa nasikia. Basi nikamwambia Mungu wangu, wewe ndiye mtetezi wangu. Nimejifunga nikakuja mahali hapa, Bwana wewe ndiye utakayenitetea. Bwana Yesu asifiwe. Niliporudi nyumbani mwangu nilipokea uponyaji na usingizi nikalala, na nimeona Bwana akitenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengine mengi ametenda. Bwana Yesu asifiwe. Nikaona mume wangu ameponywa, alikuwa akisumbuka na miguu, yaani mguu unafanya madonda alafu unalia maji. Lakini siku moja hivi hivi karibuni Mungu akaniambia, umeona vile kazi nimefanya? Basi nikaangalia mguu wake haujakuwa na vidonda, mwaka mzima umeisha. Nikamshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Marcelina Omwanjala.
Bwana Yesu asifiwe. Niko na ushuhuda mwingi, lakini acha tu niseme asubuhi, zile zingine nitasema wakati mwingine. Kwanza namshukuru Mungu kwa sababu yananishinda kuongea wapendwa, lakini acha niseme hivi, kuna kipindi tulidhulumiwa na mama yangu, si mama yangu mzazi, mother-in-law, akauza ploti yetu, akakula pesa kutuambia. Lakini cha ajabu, asubuhi nimepata ananipigia simu, nikamwambia mume wangu, ai, asubuhi asubuhi mami ananipigia natakaje? Akaniambia pigie tu ujue, manake si nini amenipigia. Nikasema nitampigia nikitoka kanisa. Nikiwa kwa gari nikaona tena amenitafuta, nikasema acha nitampigia nikitoka kanisa. Lakini nikasikia kitu kinaniambia huenda ikawa Bwana ametengeneza ushuhuda. Basi nikachukua simu nikampigia nikiwa kwa gari. Kile kitu mama ameniambia, wakati nilienda nyumbani mwezi wa 10, mama alinibadilishia ploti na ng'ombe. Akaniambia vitoshani, lakini wapendwa, nimemwona Mungu wa manake. Mama ameuza hiyo ng'ombe na pesa zimemshinda kukula. Amenipigia simu akaniambia kwamba pesa zangu anataka niweke kwa simu kwa sababu ameuza ng'ombe. Na nikamwambia usiniwekee. Nikifika nyumbani nikiongea na mume wangu nitakuambia kama utaniwekea ama usiniwekee, kwa sababu aliponibadilishia pesa na ploti na ng'ombe aliniambia mwenyewe havitoshana, na mimi nikiangalia vitoshana, maana nilikuwa nimejipanga kwenda kujenga na kawa ameuza hiyo ploti. Nataka niwaambie, wakati nilimleta mamangu hapa, mamangu Elena, mchungaji alituambia, wewe ikawa mnaona mmeleta huyu mama, lakini nyinyi ndio mmejileta. Kumbe nilikuwa mmoja wao, roho za kukataliwa. Namshukuru Mungu kwa sababu ya hiyo simu, maana kwangu imekuwa kama ushuhuda. Si eti ameuza leo, aliuza kitambo, lakini yale maombi tunaomba yamemfanya ameshindwa na kukula hiyo pesa mpaka niambie. Wapendwa, wakati unasimama na ya madhabahu, simama ukimaanisha. Manake mimi wakati nilikuja huku nilikuwa nimekaa kama mtu nimekataliwa, mpaka mimi niliona Mungu alinikataa kwa sababu ya maisha ya mama yangu. Mimi nilikuwa nimekata tamaa hata katika safari ya wokovu, lakini namshukuru Mungu. Mungu akubariki Reverend Caro, maana ni wewe tu unaweza kuniombea nasi. Familia yangu inateseka, lakini hawakumbuki nini kinawatesa. Kuna kukataliwa, lakini ukimkubali Mungu na ukimwamini Mungu, wale wote wamekukataa watakuwa wanaomba msaada kwako. Maana ni mwamini Mungu.
Leo Baba Mungu ametuma waliotukataa, waliotudhulumu. Yaani mimi naweza sema tu nikiwaacha, Bwana ameanza kurejesha kile nilipitia, Bwana ameanza kurejesha. Na si hizo tu, ni mali zangu nyingi watu wamechukua, wamekatalia, lakini kupitia hii simu ya asubuhi niko na uhakika Bwana ameanza kurejesha. Kwa majina ni Gladys Kainde, nimetoka sehemu za Mwatate, mimi ni mkazi wa Taita Estate. Mungu awabariki.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mamangu, Bwana Yesu asifiwe. Na namshukuru Mungu amenibeba ndani ya mwaka 2025. Wapenda, haijawa rahisi kuvuka huo mwaka mpaka kufikia 2026. Nimepitia mambo mazito, nimepitia vilio kama vile mwenzangu alivyosema, umekataliwa, umekuwa ni wewe, umekuwa na janga, milima, mabonde, yaani mambo ambayo huwezi, unashindwa utafanya nini. Majira nilipofika, nilipokuwa nimefika hapa, nilikuwa nimekuja na kilio, dhiki, nimesononeka, nikashindwa, ikafika mahali mpaka nikaona hata afadhali kujitoa uhai. Hata watoto wangu nikawaambia mahali imefika, nimeona wacha tu nichoke, niende na nikae mahali labda moyo wangu utapata amani. Maana ukiangalia nyuma mbele huoni, umekata, yaani umekaa kama wewe umekataliwa, umekuwa na mambo yani mazito, umekuwa wewe ni wewe peke yako na Mungu wako peke yako. Lakini namshukuru Mungu, ndani ya hiyo milima, ndani ya hiyo mabonde, niliona Mungu akinishika mkono moja baada ya lingine, akiondoa moja baada ya lingine, akinivukisha mipaka mmoja baada ya mwingine, mpaka kufikia mwaka huu. Wapendwa, haijawa rahisi, lakini naendelea kumshukuru huyu Mungu. Hata kufikia wakati wa msichana wangu nilikuwa na vita vya ajabu, hata mpaka siku tunaenda vita vimeinuka, maneno yanaongelewa, vituko na sarakasi, lakini nikamwambia wewe Mungu ishie mbinguni, ambaye wewe ndio ulianza safari, unayo sababu na kila jambo, na wewe Mungu ndio utakayekamilisha hili jambo. Kwa hivyo namshukuru Mungu kwa hatua, maana ni hatua kubwa Mungu alifanya, ni hatua kubwa, alinibadilishia jina, jina ambalo nilikuwa nimeitwa, lakini Mungu kwa utukufu wake tu akabadilisha hilo jina. Kwa pendo haijawa rahisi, lakini kumtegemea Mungu kuna heri. Wacha tuendelee kusimama na Mungu, tuendelee kusimama na madhabahu ya Mungu, tukimwambia yeye tu ni yeye anatosha. Ndani ya mwaka huu 2026 nilimwambia Mungu, ile ambalo limesalia Bwana nimelikabidhi kwako. Mimi kwa nguvu zangu sitaweza, lakini kwa nguvu zako tu ulionyesha 2025 hata kufikia mahali hapa, hata yeye amesalia Bwana, najua Mungu utaniwezesha na utaniweka kiwango ambacho we Mungu unapenda nikae. Kwa hivyo Mungu wa mbinguni akawabariki na aendelee kuwatia nguvu na awacha neema hii ikatembee nasi mwaka huu wa 2026.
Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu. Nilikuwa naishi katika nyumba ya nyasi, lakini nilipokuja kwa mama na mume wangu aliniambia anaona nyumba ya room tatu na tutapata mabati. Na namshukuru Mungu kupitia mtoto tulipata mabati. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi namshukuru Mungu tangia niingie katika madhabahu, nimeona Mungu akitenda mambo makubwa magumu ambayo sikuweza kuyajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipokuwa nimeingia hapa nilikuwa na kilio, sikuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo hii nina amani, nina furaha. Nilipoingia hapa nimefunguliwa, nimewekwa huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nimeingia hapa nilikuwa ninanung'unika, yaani mateso ya kila aina. Yaani ilikuwa historia yangu, nilikuwa nabeba tu kuni ndio yaani riziki yangu. Kila nikikaa nabeba kuni, hiyo ndio riziki. Nikikosa hivyo nakaa hivyo hivyo. Lakini tangu niingie hapa, mama aliniombea, Mungu akubariki mamangu, Mungu akuinue. Yaani hata sijui niseme nini Bwana Yesu. Mimi nimepata kazi kupitia haya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoingia tu hapa, Bwana amebadilisha hata historia ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Katika mji ule, katika boma ile, mimi ni yatima, lakini namshukuru Mungu. Kuna hali zingine ngumu katika ile boma, lakini tangia niingie katika haya madhabahu, basi kuna sauti zimenyamaza, yaani zile dharuba, yaani sasa hivi nina amani. Ilikuwa nikifika tu usiku.
Lakini leo hii nina amani, ninakula, yani nina najua tu mahali nikiamka tu mahali naenda. Vile nilikuwa nazunguka napata shida, nafanya yani mambo vibarua vingine havijulikani, mara ni kuni. Leo hii hiyo kuni Bwana ameikomesha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana amefungua malango, nimepata kazi kupitia madhabahu. Naona Mungu akitenda mambo makubwa makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mama, yani sijui yani, oh my God. Oh my God, oh my God.
Tupigie tu Bwana Yesu makofi makuu. Bwana anatoa watu katika
Haleluya. Kwa jina naitwa Mwalimu. Na leo ndio nimekanyaga hapa, lakini nimeona makuu ya Mungu akinisaidia katika maisha yangu, na sijawahi ona kanisa kama hili, lakini kulikuwa watu wengi, na nimeshukuru kwa jambo la Yesu. Nimeshukuru kwa hilo.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wasalimu wote kwa jina la Yesu. Na mimi nashukuru Mungu toka nimeingia hapa nilikuwa na vita vikali, vita vikali, lakini kila wakati mchungaji ananiambia vita kuna ushindi. Kweli kila wakati napata ushindi. Saa na mengi ambayo Bwana amenitendea, lakini nataka niwaambie hii ya juzi. Hii juzi tulipokuwa twasherehekea New Year, kulikuwa na keki hapa, nikawa nimeketi pale, sasa tunatayarisha keki, nasikia.